Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Tanzania tunazidi kusonga mbele kimataifa.
Okay.
Ya, na hii tunaweza tukasema kwamba basi tunazidi kutoboa maanga.
Okay. Mm.
Na kwa wale ambao baadhi ya watu wanaoendaga kwenye nchi za watu huko na kufika na kukataa kwamba bwana kule mziki wenu hautoki hauvumi, sometimes tunakuwa tunashindwa kuwaamini kwa sababu kuna baadhi, Harmonize alienda kule Nigeria akasema da, yani huku jamani nyimbo za Watanzania bado sana, na akasema kwamba nyimbo ambazo zinapigwa sana ni zake yeye na Burna Boy kwa sababu yumo Burna Boy pamoja na Attitude kwa sababu Awilo Longomba mpaka mbeba, lakini zingine zote alisikiliza na ngoma ya Zuchu, lakini walikuwa wanakata kile kipande cha Zuchu wanasikiliza kipande cha kwa sababu Zuchu pia alikuwa ameshirikishwa na mtu wa Nigeria, so akawa anasema Harmonize kwamba wanakata kipande cha Zuchu wanasikiliza kipande cha wa Nigeria wenzao.
Okay. Sawa. Mm. Nyimbo zetu bado. Mm. Sawa. Na ile ya attitude. Sawa. Mm. Sawa. Shirikishwa. Mm.
Sasa hivi bwana tumeweza kuona bwana kitu kingine ambacho kinatuaminisha kwamba huenda bwana ngoma zikawa zimepigwa, zikawa zinapigwa, lakini inategemeana na wewe ulikuwa sehemu gani.
Upo sehemu gani? Sawa.
Unaweza ukawa mtaani usisikie ngoma, lakini ukaenda club ukasikia ngoma za Watanzania.
Sawa.
Sasa Davido bwana akiwa gym anapiga mazoezi, ameonekana bwana akiwa anasikiliza ngoma ya Nandy pamoja na Sho Madjozi ambayo inaitwa Kunjani, au sio?
Mm. Mm. Kunjani.
Ya Kunjani.
Sawa.
Nadhani ngoma bwana sasa hivi toka imetoka audio ina miezi 4.
Sawa.
Unaona, na iko kwenye na sasa hivi na 300,000 na 86,000.
Sawa.
Hii ni nanili ya mapiano.
Asubuhi kachai muhogo sabuna.
Piano. Mm.
Unaona bwana.
Asubuhi kachai muhogo. Mm.
Na hii hapa hivi ngoma alipromote toka zamani, sio kumbuka?
Yeah. Mm, kabisa.
Wanaingia live wanazungumza.
Yeah.
Sasa Davido bwana ameweza kupost hapo video, hebu tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kabisa kwamba jamaa anapiga tease huku anaenjoy, anavaibika na ngoma kutoka kwa msanii wetu kabisa wa hapa hapa nyumbani Nandela.
Mm. Nandy. Sawa, maanake anamfuatilia. Yaani kwa tukasema kama ni katika kama ni tukasema kama mimi playlist yangu na nyimbo hizi na hizi na hizi ambazo nasikiliza. Kwa hiyo Nandy pia huenda ni msanii ambaye huwa anasikilizwa na Davido. Na tukasema kwamba alishagawekwa kwenye playlist kwamba pia nyimbo zake nafuatilia. Kwa hiyo inawezekana pia tukaja tukaona kazi labda kutoka kwa Davido, kwa sababu Davido na Nandy, kwa sababu ni wasanii hawa. Kwa sababu Davido akamwambia kwamba oh, sister, tufanye kitu. Unasemaje? Kwa sababu mimi naelewa sana miondoko yako ni vitu kama vile wakafanya. Sio mbaya kwa sababu wote ni wasanii na wapo kwenye kazi, kwenye aina moja ya kazi.
Na kitakuwa kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo kama Davido alifanya dada yetu Diana Nyange, kuna mimi naweza kafanya pia na Nandy na Ndela, mambo yakawa ni burudani. Tuendelee kuwa na subira, lakini anaonekana kama akamkubali dada yetu.
Kweli. Huyu hapa kaja akasema Davido akiwa gym ana enjoy muziki mzuri wa Nandy Kunjani. Sasa kwamba ana enjoy muziki wa Sho Madjozi na si Nandy, hamna bwana Nandy.
Wimbo si wa Nandy.
Ni Nandy na Sho Madjozi wote wawili.
Yeah.
Kwa sababu pale hamna featuring, pale ni end.
Okay.
Manake ni Nandy na Sho Madjozi, lakini sasa uko kwa nani?
Wa pamoja. Sipo kwa Nandy.
Sasa
Kwa maana yake naamini hivyo Nandy. Anafuatilia. Unajua Davido hapa Tanzania ana washikaji wengi sana. Sasa kuonekana kina Harmonize, kina Mondi ndo kama kawaida, kina nani. Kwa hiyo anafuatilia pia kwamba East Africa kuna washikaji zangu kule ambao wanaimba. Nandy mara nyingi sana kwenye kategori ya msanii bora wa kike matuzo ya Afrima East Africa huwa anachukua. Na mara nyingi wanamfahamu tena sana, tena sana.
kwa wanamjua.
Na sio tu yani wanamfahamu ndani nje.
Kweli.
Mm.
Huyu hapa akaja akasema kwamba unajua sauti ya Shoma, unaijua sauti ya Sho Madjozi wewe au unazungumza tu?
Sawa?
Sasa hapa naona mbona kama watu wanamkataa. Yaani unajua Tanzania bwana tunashindwa kujikubali wenyewe.
Mm.
Kwa nini tuseme Nandy? Watu wanasema eti yani hapo ni Sho Madjozi ndo.
Okay. Ndo kanasikilizwa. Kwa hiyo inakuja ni ile ile, itakuja ile ya Harmonize kwamba alikuwa ikifika kwenye kipande cha Mtanzania hasikilizi, anasikiliza kwenye kipande.
Au pia kwa sababu au hapa pia hiki kipande ambacho anasikiliza ni cha Sho Madjozi.
Lakini ameanzia wapi?
Si wimbo ameanzia wapi?
Huwezi kaanzia pale pale kwa tap.
Kwanza nianzie hapa.
Nasema ndo aliyeanza yeye. Si ndo aliyeanza Sho Madjozi.
Kwenye kuimba ya.
Kwa maana yake alifika mwisho.
Wimbo kwa sababu mimi nimeenda kwenye Insta story yake, kuna video kwa alikuwa anasikiza nyimbo tofauti tofauti. Kwa hiyo ilitoka hiyo akaingia hii, vitu kama vile unaona yupo gym anafanya mazoezi. Kwa hiyo na alisikilizwa wote, Afrika zikawa zinabadilika, kaja zingine vitu kama vile nini. Kwa hiyo sisi tunasema kama ni Nandy Nigeria, Davido amuelewa Nandy.
Yeah.
Hakuna mambo mengine, si ya mashoma NANDY. Ngoma yake na akiwa amemshirikisha na mwanadada Sho Madjozi.
Cha kwetu kwanza.
Proud, tujivunie kwanza vya kwetu jamani.
Huyo mwingine anasema kwamba mbona Sho Madjozi? Acha kutudanganya bwana, wakati tunaona kabisa hapo. Huyo mwingine anasema kwamba alishirikishwa na Nandy jamani, vipi? Kwa sababu kwamba hata sio Nandy. Lakini pia mimi nahisi hapo watu huu wimbo labda hawaujui.
Haujui wengi ya. Wengi mno, wengi.
Sasa wanaposikia hivyo wanasema mbona hii wimbo wa Shoma sio sauti ya Nandy, ni ya Sho Madjozi.
Sio sauti ya Nandy. Acha kutudanganya. Kwa watu wengi wimbo haufahamu. Kwa sababu yani wengi kifupi ndio hivyo. Mwenyewe mimi nisiwe muongo, huyu mwimbo siufahamu.
Inaonekana labda ulitoka kwa kushtukiza au wago umfuatilie Nandy.
Miongoni. Yaani wimbo nyimbo za Nandy karibia zote nyingi nazifahamu, lakini huu wimbo si ndo kwanza baada ya kusikia nikasema Nandy wimbo gani tena ambao umeimba?
Ulikupita.
Nikabidi sasa kwanza kufuatilia, ndo nikaja kujua, lakini nilikuwa sijui kama Nandy ana wimbo wa hivi. Kwa hiyo ningesikia hata sehemu unapigwa nikasema wimbo mpya wa Nandy, kumbe una siku nyingi.
Yes, wewe. Wewe kumbe usapoti pia vya nyumbani.
Wimbo wa mwisho wa Chege ni waje, unafahamu? Kwa sababu natakiwa tuongee unaposema support vya nyumbani, wimbo wa Chege wa mwisho ni waje?
Wimbo wa Chege wa mwisho amemshirikisha Sarafina.
Wa mwisho Chege.
Chege.
Achana na Chege sasa, umepatia wimbo wa mwisho wa Best Nasso. Tuendelee bana, tuachane na mambo ya
Kwa hiyo wimbo wa mwisho wa Best Nasso upo hivi, aliimba kuhusu nini Best Nasso? Aise, nimesahau.
kifo cha ni
Hamna, kuna wimbo mpya ametoa hata hauna siku nyingi. Hata hauna siku nyingi.
twende, unaangalia ili uje useme kwamba ni kitu fulani, hamna kitu kama hicho. Wewe kama mzalendo haitaki vitu vinakaa kichwani vina flow. Kwa sababu unaposema kwamba wimbo fulani ili uje utaje, mimi naujua, ndio maana nakwambia mimi naujua.
Kwa sababu wewe ulikuwa hujui. Swala tu hapa hivi ya Best Nasso hauna hata siku, hauna siku tatu.
Sasa umesema
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiwaza kwamba hivi wimbo, yani huu wimbo nilikuwa naukumbuka. Ila nilikuwa najiuliza aliimba kuhusu nini na huu wimbo hauna siku nyingi.
ulikuwa umeenda kwanza kuangalia ndio kukumbuka, sababu sana mimi kuna wimbo mmoja katoa hivi, kuna kitu fulani.
Yani si ndio maana kama yani ametoa hivi karibuni.
Mimi nakwambia wewe sio mzalendo.
Ndio wewe umeniuliza Chege ametoa, nikamwambia ametoa mwisho na Sarafina.
Hajatoa Sarafina wa mwisho ngoma yake. Kwa haraka haraka tu nikupe
Nikasema Best Nasso, nikasema Best Nasso wimbo wa mwisho hauna siku nyingi lakini sio siku tatu.
taarifa, Chege hajatoa ngoma yake ya mwisho na Sarafina.
Huyu mwingine anasema kwamba kuna mjinga alisema Nigeria wanapiga ngoma za Konde tu. Zile Konde mwenyewe ndio alisema.
Rekodi ndo alisema kwamba hawapigi nyimbo za.